Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani, Ushindi Msalabani TV, karibu tena kwenye kipindi maalum. Leo nimepata fursa ya kukutana na Askofu Sabuni. Nitamwomba ajitambulishe kwako ili upate kumfahamu kabla ya kujaingia kwenye kipindi kwa undani. Mchungaji Sabuni, karibu sana, jitambulishe.
Asante sana. Mimi naitwa Mchungaji Ibrahim Aaron Sabuni. Ni mchungaji pale Tungi Mnadani na nafanya kazi na huduma ya Jesus Ark International Ministry. Mimi ndiye founder wa hiyo huduma.
Jesus Ark International Ministry.
Ndio.
Tuambie kidogo hii huduma ina muda gani toka umeanza?
Hii huduma nimesajili mwaka 92.
Mwaka 1992.
Ndio.
Bishop Sabuni, karibu kwenye kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani, kipindi maalum.
Amina.
Natamani kujua huduma yako imefika wapi na wapi?
Huduma yangu tangu ianze imefika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Mbeya, Shinyanga, Kahama huko, pamoja na Dar es Salaam.
Nashukuru. Natamani turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Huduma ya Jesus Ark International Ministry inayoongozwa na Askofu Ibrahim Sabuni aliyeko katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, nchini Tanzania. Msikilizaji, kama unataka kumfikia Bishop Sabuni wilaya ya Kigamboni, na kama unaishi Kigamboni, basi usisite kufika pale Mnadani, ndipo huduma yake ilipo hapa katika wilaya ya Kigamboni, the Blue Diamond City maarufu kwa jina hilo.
Ndio.
Natamani kujua Bishop Sabuni, niambie jambo moja ambalo kwenye huduma yako lilikusisimua mpaka ukasema huyu Yesu siwezi kumwacha.
Aha. Jambo ambalo limenisisimua kwanza kubwa kabisa ambalo katika maisha yangu imenisisimua ni pale ambapo hasa sijui nianzie mwanzo.
Moja tu, jambo moja tu ambalo limekusisimua.
Jambo moja ni pale ambapo wakati nahubiri dada mmoja ambaye alikuwa kichaa kwa miaka 12.
Ulikuwa unahubiri wapi?
Nilikuwa nahubiri Mji Mwema Jiwe la Adabu.
Mji Mwema Jiwe la Adabu.
Jiwe la Adabu. Kabla sijaenda hapo nilipita kwenye familia moja ilikuwa ya mzee Daniel Mwankusye. Huyu dada alikuwa ni kichaa kwa muda wa miaka 12.
Alikuwa ni kichaa kwa miaka 12.
Alikuwa akifungwa kwenye gunia. Huyu baada ya kupita hapo nikaelezwa habari zake. Kwa kweli nilisikia Roho wa Mungu akiniambia anaweza kupona. Huyu dada tulipata muda wa maombi kwa kufunga na kuomba. Siku ya tatu yake tukarudi pale, na tuliporudi pale tulifanya maombi. Dada Sara alizimia kwa muda wa siku kama 3 na hatimaye akazinduka akiwa amepona.
Alikuwa na kichaa kwa miaka 12, mkafanya maombi akazimia kwa siku 3.
Naam. Akazimia kwa siku 3.
Alipozinduka akawa amepona.
Amepona kabisa.
Hilo ndio jambo lililokusisimua.
Hilo ndio linishangaza sana na kunisisimua sana.
Asante. Ndugu mtazamaji, kama ndo unajiunga na sisi, jina langu ninaitwa Mchungaji Peter Bujari, kiongozi wa makanisa ya Ushindi Msalabani duniani. Na hiki ni kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani, kipindi maalum. Niko na Askofu Ibrahim Sabuni wa kanisa la Jesus Ark International Ministry lililoko hapa Kigamboni, Dar es Salaam. Natamani kurudi nyuma, Askofu, nipate kidogo kuhusu historia yako ya utotoni. Je, kulikuwa na matumaini ya wewe kuwa mchungaji, matumaini ya kuwa askofu, au ilikuwaje kule nyuma kidogo? Hebu nipe kidogo nipate kujua.
Maisha yangu ya utotoni, mimi nimezaliwa katika familia ambayo haikumjua Mungu. Zaliwa porini kwa mchunga ng'ombe. Baba yangu alikuwa mwanaume wa wake wawili, mimi ni wa mke mdogo. Na ndugu alizaliwa kwenye tumbo la mama yangu, alizaliwa mtoto wa kwanza wa kiume na akazaliwa mtoto wa pili wa kike.
Lakini wa kiume alikufa akiwa kama na miaka 13 hivi, na wa kike alikufa baada ya kuchumbiwa, imebakia wiki moja kuolewa, akafariki.
Okay. Mhm.
Mimi hatimaye nilizaliwa, lakini wakaniita jina baya, kwa Kisukuma wanaita Mungu, yani Mungu,
Mhm. Mhm. Mm? Mungu.
yani msiba au kilio.
Msiba ukilio. Ndugu mtazamaji, huyu ni mchungaji Ibrahim Sabuni, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Jesus Ark International Ministry, ambaye alipozaliwa, kwa sababu waliomtangulia walikufa, naye alifikiriwa kwamba atakufa, na kwa hivyo wakamwita jina Msiba. Ametuambia kwa Kisukuma hapa Ngungu.
Mungu.
Kama we ni Msukuma, kabila kubwa Tanzania, unasikia haya na bila shaka utakuwa unaelewa. Leo mchungaji Ibrahim Sabuni ni mchungaji wa huduma ya Jesus Ark International Ministry na amegusa maisha ya watu wengi. Mmoja ni dada Sara ambaye alikuwa na kichapo miaka 12 na baadaye walipomwombea akapata kupona. Lakini huyu ni mtoto ambaye alipozaliwa alifikiriwa kwamba atakufa, na inawezekana unapoangalia hivi wewe unaweza ukawa una mkasa kama huo na ukawa una hofu kwamba utakufa. Nataka nikutie moyo, kama Mungu ana mpango na wewe, usiogope. Watumishi wa Mungu wapo kwa ajili yako kukuongoza na kukuombea. Bishop Sabuni, sasa ukaitwa jina ambalo lilikuwa linamaanisha msiba, shida, tatizo.
Naam. Yeah.
Hebu nipe kwa ufupi kidogo, sasa ilikuwa kuwaje ukapona?
Aha. Baada ya kuzaliwa, nilipofikisha miezi 6, mama yangu alitoroka.
Mm-hmm.
Walikosana baba, akatoroka.
Mm-hmm.
Kwa hiyo akaenda huko alikoenda, sikumuona tena katika maisha yangu.
Mm-hmm.
Nimekuja kumuona mwaka 75 kwa dakika kama 15.
Mm-hmm.
Alikuwa amekuja kwenye msiba mahali fulani, lakini hatimaye akawa ameondoka, hakurudi tena mpaka hivi ninavyoongea leo.
Mm.
Baba yangu alifariki mwaka 64.
Baba mwaka 64, mama akatoroka.
Mama akatoroka.
Mm-hmm. Humjui baba, humjui mama.
Kwa hiyo nilibaki yatima.
Mm.
Lakini nililelewa na mama wa kambo ambaye kwa kweli naweza kusema alikuwa na moyo mzuri sana. Alinipenda sana huyu mama.
Mm-hmm.
Watu wengi walifikiria kwamba mimi ni mtoto wake wa mwisho.
Mm.
Alinilea na kwa sababu niliachwa ninanyonya, kwa hiyo ilibidi kwamba achue maziwa yake yaje, sijui alifanya njia gani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hatimaye nikawa nanyonya.
Mm-hmm.
Nimenyonya mpaka kwenye umri wa miaka kama 4 hivi au 5, maanake nilikuwa naenda kuchunga mbuzi au ndama na narudi na kuja nanyonya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mama alikuwa baraka sana katika maisha yangu.
Mm. Mm.
Yeah.
Mungu nambariki sasa hivi.
Amina.
Bishop Sabuni, wewe ni mtoto ambaye baba yako alifariki ukiwa mdogo sana na mama yako akakimbia, ukawa mtoto yatima toka wakati huo, ukalelewa na mama wa kambo.
Naam. Naam.
Yuko mtoto mwingine ambaye ni mtoto wa kambo ambaye sasa hizi amekata tamaa ninapoongea na wewe.
Ndio.
Wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi na miaka 63.
Bishop Sabuni na miaka 63, alikuwa ni mtoto yatima na amegusa maisha ya watu wengi kupitia huduma ya Jesus Ark International Ministry. Naomba umwambie mtu mmoja ambaye ni yatima leo, ambaye amekata tamaa, sema naye kuhusu jambo ambalo Mungu alitenda kwako ambalo anaweza katenda kwake pia.
Mimi nimwambie tu kwamba asikate tamaa. Kila mwanadamu anayezaliwa katika ulimwengu huu, Mungu ana mpango naye.
Asikate tamaa.
Ndio.
Bishop anasema usikate tamaa, Mungu ana mpango na wewe.
Naam.
Bishop Sabuni, turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Umetuambia kuhusu jambo ambalo lilitokea kwa Bin Sara na umetuambia kwamba wewe ulikuwa unahubiri mkutano wa Injili Mji Mwema Jiwe la Adabu.
Ndio.
Natamani kidogo kujua, hebu tupe kidogo kuhusu mikutano yako ya Injili pale Jiwe la Adabu. Maanake Jiwe la Adabu linatisha kama wanavyosema watu. Tupe kidogo kuhusu Jiwe la Adabu.
Yeah.
Nini kilitokea pale?
Ni kweli. Jiwe la Adabu pale, najua pana sehemu mbili Kigamboni. Pana Magogoni, wazee wa pale walikuwa wanaitwa Magogo.
Ndio. Magogo.
Na pana Jiwe la Adabu ambao wazee wa pale walikuwa wanaitwa Mawe. Ukifika hapo,
Wale wanaitwa mawe au wanaitwa magogo?
ukifika hapo lazima uulize watu hapo wanakwendaje, wakueleze utembee kwa adabu zote.
Na ndio maana pakaitwa jiwe la adabu, yaani wale wazee wa pale wanaweza kukushikisha adabu. Mimi siku moja baada ya Sara kupona, nilienda naye ili akatoe ushuhuda pale jiwe la adabu. Kakuta wazee wanacheza karata na bao pale. Kwenye ilikuwepo klabu ya Yanga na klabu ya Simba. So walikuwa jirani jirani hapo. Nilipofika hapo karibu na hapo nikaanza kuhubiri karibu na ule mwembe mkubwa kabisa ambapo kulikuwepo na jiwe ambalo ukilikalia uwezo ukapata usafiri.
Nyuma yake pale kwenye mwembe.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa alama kubwa kabisa ya hapo jiwe la adabu. Kwa hiyo wakati naanza kuzungumza kutoa ushuhuda wa Sara kabla yeye hajatoa, walianza kuniambia niondoke. Mimi sikuondoka. Hatimaye alitokea mtu mmoja ambaye labda sitamtaja hapa jina, alikuwa ni mfanyabiashara pale. Alikuja na kisu, yale mabisu makubwa, sio jambia, lakini kisu kikubwa kirefu kwa ajili ya kuja kunizuru. Nilipoona anasogea, kwa kweli ilikuwepo hofu kubwa kubwa sana, lakini nikasikia kwamba nimwambie
Nikukatie kidogo, Bishop Sabuni. Hiki ni kipindi cha Saa Ushindi Msalabani duniani kupitia Ushindi Msalabani TV.
Naam.
Leo kipindi maalum tuko na Askofu Ibrahim Sabuni, kiongozi wa makanisa ya Jesus Ark International Ministry hapa wilaya ya Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam, na anatushuhudia namna ambavyo alizaliwa, namna ambavyo huduma yake imekwenda, na anatuambia jambo moja ambalo lilimgusa sana. Yako mengi, lakini moja ilikuwa ni binti aitwaye Sara ambaye alikuwa na kichaa kwa miaka 12, na baadaye walifunga na kuomba wakamwombea, na binti huyo akazimia kwa siku 3, na alipoamka akawa ni mzima.
Naam.
Nataka nikwambie msikilizaji, kama ndo unajiunga nasi, ya kwamba Mungu wetu bado anaponya, na ikiwa una shida ambayo unaamini inatakiwa kuombewa, utaona namba zimeandikwa hapo kwenye kipindi kinaendelea. Piga namba hiyo, watumishi wa Mungu watakuombea. Na ikiwa ukifika Kigamboni, maeneo ya Tungi Mnadani pale, usisite kufika kwenye kanisa la Jesus Ark International Ministry. Nilipita pale nikakuta limeandikwa Safina. Usisite kufika pale kwa ajili ya huduma. Bishop Sabuni anatueleza alivyokwenda kuhubiri pale Mji Mwema, jiwe la adabu. Kama wewe umefika Kigamboni unalijua jiwe la adabu. Palikuwa na mwembe mkubwa sana na nyuma yake palikuwa na jiwe.
Naam.
Hebu fuatilia story hii. Je, alipokuwa anakuja mtu na kisu anataka kumchoma, akamwambia ondoka, naye hakuondoka. Je, ilikuwaje? Karibu Bishop.
Baada ya kufika yule mtu ghafla, nilimwamuru asimame kwa jina la Yesu Kristo mpaka nitakapomaliza kuhubiri. Yule mtu akaganda vile vile na kisu chake.
Akaganda na kisu chake.
Vile vile na kisu chake.
Ulimwamuru
Asimame kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mtu ambaye haamini, unachomwambia ni kwamba unaweza ukaamuru jambo kwa jina la Yesu likatokea.
Naam.
Karibu tuendelee.
Yule mtu akaganda vile vile, mimi nilihubiri mpaka nikamaliza, na baada ya kumaliza nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo, geuka urudi ulikotoka. Aligeuka akarudi alikotoka.
Ndugu mtazamaji, nitaishia. Hii ni saa ya Ushindi Msalabani, Ushindi Msalabani TV, kipindi maalum. Leo nilikuwa na Bishop Ibrahim Sabuni, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Jesus Ark International Ministry iliyopo hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na mimi ni mchungaji Peter Bujali wa makanisa ya Ushindi Msalabani. Na tutaendelea sasa kipindi kinachofuata. Tunataka kujua yule mtu aliambiwa simama kwa jina la Yesu na akaganda pale pale, na walikuwa wameshamwambia ondoke, lakini baadaye akahubiri mpaka akamaliza na akamwamuru yule mtu aondoke. Sasa kipindi kinachofuata usikose, kwa sababu mchungaji Bishop ataendelea kusimulia sasa baada ya pale nini kilichotokea. Usikose kipindi kitakachofuata, Saa ya Ushindi Msalabani, siku kama ya leo na majira kama haya. Mungu nakubariki. Natamani kuomba kwa ajili yako. Mungu akutie nguvu na siku nyingine tuonane. Mungu nakulinde salama. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji anayetazama sasa, atakayetazama baadaye. Na kuomba Roho Mtakatifu mtie nguvu, mwambie kwamba wewe ni Mungu na ya kwamba yuko mahali sahihi katika TV ya Ushindi Msalabani. Mungu nakulinde na tuonane siku nyingine, na bye bye.